Kubwa. Shida iko wapi bana? Kosa ushaharibu relationship ya masista sana.
Bro, unajua saa ingine hata shetani anaingiliana. Mi ni binadamu kama wewe. Hapa nilijaribu, najua nilifanya mbaya. Hawa ni sisters. Nimeharibu familia, nimeharibu relationship na mtu ninapenda. Sasa nasikia vibaya sana. Ukiniona hapa, jana sijalala, ni mafikira tu. Sasa hata najiuliza ni nini nilikuwa nafanya.
Sioni kama niko ready na abortion.
Gani wapi?
Si hapa, hebu angalia.
Sasa hebu angalia hiyo message inamaanisha nini? Huyu mtu explain.
Hii ni nini mnaambiana na sister yangu surely?
Babe, babe, sikia. Sikia babe.
Mnaambiana nini na sister yangu surely? Yaani mimi niko na ball.
Babe.
You are sleeping with my sister behind my back.
Ah, ilikuwa babe, ilikuwa ni makosa.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know how we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning, quite sunny and chilly at the same time. And if you're blessed to be joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things throughout different episodes. Sitaki kuongea mengi sana. I have the entire family here. Quite a funny episode. We met, we were friends, not knowing the enemy was within. I don't have their story, neither do you. We don't want to judge, but as far as we are concerned, the little we saw is what we are working with. And thank you very much vile mmeweza kukuja. Na nimewaita one, she's expectant, she's also expectant of the same guy. Tunataka kujua what is the plan, the guy with the two ladies, because he's the one responsible, that's one. Two, we want to know up to what level ilifika vitu kama hizi zikafanyika. Three, these are blood sisters. Ilifikaje dadake anachumbia bwana ya sister yake? Maneno haya si mageni na tumeyaona. This is not the first time, neither the second, neither will it be the last time. And that is just part of life that we all have to come across. Singependa you make useless moves like abortion, because you may never know. The child you are holding today will be the future tomorrow. And that is one thing we don't advocate. Na nitaanza na madam for the composure. Thank you for patient. Kuita ukasema lazima ufike, promise, na umefika sana. Na vile nimekuwa nikikuzungumzia maneno haya yanafanyika, just calm down. But nataka maybe unianzie historia kifupi tu pale mlitoana na mzee, vile mmekuwa mkiishi, vile vitu tu zimekuwa up to hii level, ulishika mimba na vile maisha.
Well, thank you. So this my guy tumejuana some time back to kazi kazi. So tumedate for around 2 years before to move in, of which tumekaa for one year kwa marriage with this guy. So I'm expectant now, around 3-4 months now. Amekuwa tu poa, sijai msuspect anything. Amekuwa tu poa, nilimpenda juu ya qualities like amekuwa tu akionyeshana ni a good guy, honestly. So sijai mfikiria kama anaweza hata siku moja. Yeah.
Nikuulize vile mmekuwa mkiishi, ile time hata ulipata mimba, what was his reaction?
Yes. He was so excited because we were expecting our first child together.
Mtoto ni mkitafuta wote pamoja.
Yes.
Has he ever taken you to his place?
Yes, tuliendanga kwao last year and we were happily welcomed. Na pia kwetu tulifikanga introduction.
Introduction. What was the comment from your parents?
Okay, walimuona and then juu already nilishamwambia he's a good guy, so hawakuona ubaya wake. So they congratulated us, wakasema tuko tu poa.
Wow.
Yes.
Na
And they wished us a happy life.
ilifikaje sasa your sister kuingilia hizi stories zote?
So sistangu hapa amekuwa akikuja kama weekends, let's say weekends ama akifunga shule, anasema instead ya kwenda ushago acha akae na sisi. And because she's my sister, Nikasema tu it's okay. Of course singekuwa na nini ya kumkataza juu she's my sister. Yeah. So amekuwa akikaa na sisi tu, akifunga shule anatusaidia kidogo kidogo. Not knowing kumbe I don't know what, like, sijui sasa nitasema aje. So wamekuwa wakinini na mzee wangu behind my back. So painful.
Kwa nyumba huwa wana behave aje?
Wana actingi tu normal like a sister-in-law na my husband, like sijai suspect anything completely completely. Yeah.
Jaishuku at any point in any way?
Mm-mm. Sijai shuku anything.
Na si ati kitu sister anaweza sema unamkazia.
Hapana. Nimemwacha tu free. Cause najua ni msichana mzuri na ni mkubwa ameshajielewa, so siwezi mkazia vitu zingine. She goes out of which, but hajai misbehave kwa nyumba yangu.
Is your parents aware of all these things saizi? Ama hujawaambia?
Yes, nimewapigia simu jana and they are so mad about my sister.
Wamekwambia aje?
So tutakalishwa sasa wazazi juu saa si unaona ni situation yenye tulisha nini, but saa mimi sioni hii situation ikiwork juu ni tricky sana because she's my sister.
Mkubwa, shida iko wapi bana? Kusaa ushaharibu relationship ya masista sana.
Bro, unajua saa ingine hata shetani anaingilianga, na mi ni binadamu kama wewe, na hapa nilijaribu, najua nilifanya mbaya. Hawa ni sisters. Nimeharibu familia, nimeharibu relationship na mtu ninapenda, na sahii nasikia vibaya sana. Ukiniona hapa, jana sijalala, ni mafikira tu. Sasa hata najiuliza ni nini nilikuwa nafanya. Heri hata singefanya kenye nilifanya, lakini ishatendeka. But mtoto, mi nilikuwa nataka nikuwe na familia yangu na bibi mmoja, lakini ndio hiyo temptation ikakuja, nikajipata kitu moja ilianza kidogo, ikapanda ikapanda, sasa tuko hapa
Yaani temptation unasema sister yangu ni temptation surely.
kila
Of all the nini wasichana huko nje, si hata ungenicheat na mtu wa mbali, my sister surely. My younger sister.
babes, unajua shetani achaguangi,
Ni mnasingizianga tu shetani wanaume. My only sister like is,
shetani achaguangi babe. Ni nilijaribu kujipatia nguvu bro, eh?
hata usiniite babe wase.
Mi ni mtu niko focus, nilikuwa nimeamua kusettle bro, nilikuwa nimeamua.
Temptation aje? Ni wewe sister, ni wewe ulimkatia huyu ama ni yeye alikukatia?
Hapana, kuna vitu unajua nikakupatia story yote ndio unaweza hata wewe ona.
Hebu hebu useme hiyo story yote.
Aya, alianzaje na sister yangu?
Sasa imekuwa hivi babe, tafadhali nisikize.
Aongea tu nakusikia.
Imekuwa hivi bro. The sister alikuwa ameishi kukuja like hata ungedhani hata pale tunakaa majirani hata walikuwa wanamjua sana. Juu ni mtu tumekuwa tunakaa na yeye anakujanga sana. Unaona? Sasa the sister holidays ako hapo, month in month out ako hapo. Sasa ni ile tu uko hapo kwa nyumba, bibi saa ingine hayuko. Sister yake ni mtu anapenda kusaidia saidia kwa nyumba. Kiwa fanya fanya hapo usafi, saa ingine amevaa vitu fupi, na kama mwanaume, eh? Ah bro, hata ni mwanaume.
Na mbona ungeniambia nimwambie kama anavaa vibaya arekebishe?
Mi nilidhani yeye mwenyewe atajionea abadilike. Sasa hivyo kidogo kidogo, mimi nikiona majaribu ndio hiyo, eh?
Yaani vitu zingine tu zinauma mtu by the way.
Siku moja nikaamua tu nikaguza mahali pabaya, Ikafanyika. Sasa nilidhani itakuwa
Ikakuaje hadi ukampea ball na unajua already I'm pregnant?
hiyo ilikuwa makosa babe. Nilikuwa nadhani hata haikuwa apate mimba. Ilikuwa ya kitu ya siku moja bro. Ni ile tu una majaribu siku moja, lakini sasa ilikuja kila saa akikuja, ile bibi hayuko nafanya mambo yetu.
Yaani mi nakusaidia hadi saa zingine kulipa rent, lakini we huoni uzuri wangu, unaona tu uende kufungua sister yangu mguu.
Hebu nisikie part of her story. Nini ilifanyika unafanyia sister yako hivyo, baby girl?
Si ati nilikuwa na intention ya kukosea sis wangu. Ni bwana yake alikuja akaniapproach akaniambia, "Baby girl, sasa mi naona sis wako kuna venye sometimes huwa ananikazia, huwa anakuwa mkali, yani hata sometimes huwa ananilenga, aperform duties zake sometimes. So baby girl, mi naona tufanye tu hii kitu, naona yani nimekupenda."
So ukaona wewe ndio unaweza perform duties za ndoa yangu, eh?
Sis, sis hapana, wacha niendelee sis, hapana.
Sema na uliniweka kwa majaribu, usidanganyane.
Ukaona ni wewe unaweza perform duties za mzee wangu, eh?
Hapana, sasa hapana sis. Sasa aliniambia ananitafutia kazi. Nikimaliza shule atanitafutia kazi. Sasa
Na mbona ungeniambia hivyo?
sis, sasa ningekuwa approach aje nikuambie hivyo surely?
Yaani mimi najitoleanga na kutumia si unaniambianga nikutumie pocket money ukiwa shule, mi nakutumia pocket money.
Na sijakataa sis.
Hivyo ndio unaweza nilipa surely?
Hapana sis.
Unafungulia bwanangu mguu kama sijui behind my back.
Si kupenda kwangu, si kupenda kwangu. It was just it happened by mistake sis.
Ulikosa tu boyfriend huku nje ukaona tu unifulie mzee wangu.
Hapana, it was a mistake. I'm sorry. It was a mistake. You're my only sister, please.
Sasa umeona, yeye ndo alikuwa ananiweka kwa majaribu.
I'm sorry.
Mkuu, wewe mpango yako ni gani sasa? Tuachie blame. Huyu ako na mimba, huyu ako na mimba.
Na yeye aseme sasa juu sasa ana expect watoto wawili sasa.
Bro, watu ndio mimi nakwanga mtu nimejituma, lakini saa hii financially siko poa. So plan mi venye naona nilijikalisha chini jana nikaona saa hii sister yake itabidi tu arudi kwa wazazi. Juu siwezi mwambia ati atoe mtoto, hiyo si kitu mzuri.
Alafu na mimi sasa, so unaona hapo kuna ndoa kama umeanza kucheat sahii, hata ndio tuna expect first born. Alafu sasa so kila time itakuanga tu "I'm sorry babe, I'm sorry babe."
Babe, si tutaongea.
Bro,
Acha kwanza tupange sister yako.
Sitaki kitu kama hiyo mimi.
Mose, mi siwezi enda ushago.
Yeye anafaa ende ushago, anafaa ende kwa
Si
Ah,
sister yako.
unaona amesema haezi enda ushago, so mchukuane tu,
siwezi enda ushago. Mimi hapa sitoki. Ah, sitoki.
Acha
mchukuane tu muishi.
Nakaa karibu na baba mtoto wangu. Ah, siendi. Wewe enda
babe, acha
Si unasikia vile anasema
ushago unitumie pesa. Mimi siendi. Ah, hapa siondoki.
mi ndakuwa
Ah, siendi. Ah, wewe enda hiyo ushago nikuwa unatumia
nikimsaidia bro.
hapa hakuna ndoa.
pesa.
Mimi sasa nimevumilia tu, nimevumilia nikachoka na kila kitu, hata sitaki tena, mchukuane tu.
Ah, siendi ushago mimi. Ah, ah. Uliniambia unanipenda. Uliniambia unatafutia kazi.
Si unasikia vile wanasema?
Bana babe, sikia.
Lea mtoto wako. Mimi siendi ushago.
Unasikia vile anasema?
Babe, hii ni kitu babe, si unajua pale tumetoana.
Siondoki. Hapa naitwa siondoki. Siondoki.
Eh? Hiyo miaka yote sister yako hajui pale sisi tume struggle pamoja.
Okay.
Eh?
Ni sawa lakini si ndio, si hadi mi sometimes unaniambianga uko down, mi naokolea like okay, ni sawa juu you are my husband na nilikuheshimu, lakini sasa hivi ndio unaweza nilipa na sister yangu.
Eh? Bwana babe, ni shetani tu si, alafu sister yako hapa yeye ndo ameleta hii mambo yote. Kama angekuwa navaa vizuri, ndo nasema mi unajua mimi tumetoana mbali, eh?
Shetani kitu gani? Shetani kitu gani?
Na unajua pale tulikuwa na plans.
Shetani kitu gani? Unaona, nyi mchukuane nyinyi wawili muishi, mimi nitajisort tu na mtoto wangu, hata sitaki, sitaki tena, sitaki tena.
Ah, ah, sis. Ona. Kuja.
Unaona, mchukuane tu, si
Babe,
Ah, sis,
mmeamua kuishi,
babe, come babe,
sis kuja tuongee haki.
si umeamua uende ushago, si ndio?
Ah, kuja, ah, kuja. Ah, ah, kuja tuongee.
Eh, mchukuane tu.
come, come babe,
Mimi sasa
Ah, ah, kuja tuongee.
unaweza ongea.
Ona,
Come, come,
sitaki tu mambo yenu, sitaki mambo yenu kabisa.
sis.
come.
Mimi nitajisort tu na mtoto
Kosa si
Tumetoana mbali,
wangu.
kosa, kosa ni
Uchukue
tumetoana mbali hiyo
kurudia kosa.
tu sister yangu, si ulikuwa unataka sister yangu, ndio huyu nimekuachia.
miaka yote juu tu ya huyu, juu ya huyu, juu
Sis, kama kuja
Nimekuachia sister yangu.
ya huyu.
Mimi sasa
tuongee, kuja tuongee sis.
Hapana,
I'm going to pack my things. I'm moving out of the house.
tulikuwa na
Sis, hapana.
Muishi sasa, mchukuane muishi.
plans babe, tumekuwa na plans hii miaka
Sis, kuja tuongee.
I
Sis.
yote, tumekuwa na plans.
transfer.